Ma resident, ukishaenda resident, most likely hospitali ambazo zinafundisha zina host residents, ma resident wanafanya kazi sana, lakini wanalipa ada and they're not being paid. So connect those two, is it okay for that? Tukicompare na umeshaenda nje, tumeona umeenda UK mara nyingi, umeenda nchi za nje nyingi, ambapo tunasikia ma resident kule they have been paid. How is it working with Tanzania? Tuanze na Dr. Goodluck. Wewe ungekuwa umepewa nafasi ya kutengeneza policy, ungesema residents wao wanalipwa au wasome kwa kulipa ada?
But I think it falls back kwenye policy ya kwamba unapomlipa huyu mtu unatoa wapi hela. So inakuja mwisho wa siku kwamba system ambayo ipo sasa hivi bado haijaweza ku support residents in one way. Kama a number of ways that money can be gathered, na ambao unahisi kama ni system au ni policy making inabidi iwe directed kwa hicho, where can we find the money ya kuwalipa hawa? Kuna some hospitals that they know kwamba the money that the residents make it to the hospital, some percent can go back to them.
Okay, kama hospitali gani kwa Tanzania kama unafahamu?
Duniani walikofika wenzetu, hakuna daktari akimaliza digrii ya kwanza sio mwisho, ni mwanzo.
Ni mwanzo.
Kwa hiyo akiajiriwa kwenye hospitali ni training position, hakuna kazi ya general practitioner. E, ni training position. Kwa mfano registrars wote walioko labda tuseme hospitali ya Muhimbili, hospitali ya KCMC, hospitali ya hizi teaching hospital zote, ukienda pale wewe unakwenda kwa training position, labda kwenye ngazi ya afya ya jamii ndiko kunakuwa na general practitioners ambao wanafanya kazi kwenye afya ya jamii, hawahitaji kwenda mbele zaidi, digrii yao ya kwanza inawatosha. Kwao wakiwa pale sasa kuna kazi wanafanya, kwao yanakokotolewa masaa ambayo huyu resident anafanya, alafu anakuwa compensated. Kunakuwa na utaratibu wa kitaasisi wa kumcompensate. Nchi ya Uingereza, nchi za Marekani na kwingineko zote zina huu utaratibu. Huku Afrika kuna wanafanya kazi kwa njia tofauti tofauti. Kuna ambao wanawacompensate call allowance.